Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. CEO wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa amekuja na mkakati maalum ambao utaiwezesha klabu hiyo kupunguza matumizi yasiyokuwa ya lazima katika klabu hiyo. Senzo aliingia ofisini mwezi uliopita akichukua nafasi ya Crescentius Magori ambaye mkataba wake ulimalizika. Ameweka mkakati huo wazi baada ya kutoridhishwa na gharama ambazo si za lazima ambazo Simba imekuwa ikiitumia. Moja ya mambo ambayo ameyafanyia kazi kwa haraka ni kukamilika kwa uwanja wa Simba Sports Club ulioko Bunju jijini Dar es Salaam ili kuhakikisha Simba inaepuka matumizi makubwa ya gharama ya kulipia viwanja ambayo imekuwa ikiyafanya miaka nenda rudi. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji tayari ameahidi kwamba Simba huenda ikaanza kufanya mazoezi kwenye uwanja wake huo kuanzia mwishoni mwa mwezi huu, yani mwezi Oktoba. Simba imekuwa ikitumia uwanja wa Gymkhana kwa ajili ya mazoezi ambayo gharama yake kwa siku ni shilingi 500,000. Wakati mwingine hutumia uwanja wa Boko Veterani ambao gharama yake sio chini ya 300,000 kwa siku. Pia inaelezwa Senzo amehamishia kambi ya Simba iliyokuwa ikiwekwa Sea Cliff Hotel ambayo ni gharama kubwa sana ambayo Simba Sports Club ilikuwa imeahidi kuitumia katika Sea Cliff Hotel jijini Dar es Salaam. Bosi huyo pia ameahidi kufuatilia kwa ukaribu michakato ya usajili inavyofanyika ili kuepuka gharama ambazo si za lazima ambayo klabu ya soka inaweza kuingia. Hivi ndio mkakati na mipango ya bosi mpya wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa ambaye amehakikisha kwamba Simba kwa kuanzia tuna kazi yake ya CEO amehakikisha kwamba Simba inaepuka gharama na matumizi yasiyokuwa ya lazima ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu hivi karibuni tumeshuhudia Simba ikiwa na matumizi makubwa sana ya fedha, japo sio kitu cha lazima sana, lakini bosi huyu amehakikisha kwamba Simba inaweza kumanage budget vizuri ili kuhakikisha kwenye dirisha la usajili Simba ndio inafanya vizuri huko na kuweza kutumia fedha nyingi kuhakikisha wanasajili wachezaji wazuri na wenye viwango. Lakini matumizi mengine kama matumizi ya hoteli, matumizi ya viwanja vya Boko Veterani, hebu fikiria kwa mfano viwanja vya Gymkhana unalipa shilingi 500,000 kwa siku moja. Kwa hiyo kwa wiki unaweza ukalipa takriban milioni 2.1 kwa wiki moja. Kwa mwezi unaweza kulipa zaidi ya milioni 8 mpaka milioni 9 kwa ajili ya kufanya tu mazoezi. Lakini hiyo milioni 9 inaweza ikafanya arrangement kubwa katika viwanja vya Bunju na kuweza kuhakikisha unaweka mipango vizuri ya kulipa watu mishahara tu na maintenance ndogo ndogo kama ukiwa na uwanja wako kama ilivyo Bunju. Kwa hiyo CEO wa Simba anafanya hivi kuhakikisha matumizi makubwa yanakuwa ni yale ya lazima tu. Kwa mfano usajili utahitaji matumizi makubwa ama tiketi za ndege na vitu kama hivyo. Kama tulivyoshuhudia wiki iliyopita, Simba ilienda kwenye kanda ya Ziwa ikitumia ndege, na hiyo ni gharama kubwa, lakini ni gharama ambazo ni za lazima kuepukana na zile uchovu wa wachezaji na kuepuka kufanya vibaya kwenye michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo kitu kama hichi ni jambo la lazima, lakini kutumia 500,000 kwa ajili ya training session ya siku moja sio jambo la lazima according to Senzo Mazingisa. Ndio maana ameona kuna ulazima kwa kuhakikisha solution kama hizi zinatafutwa ili kuona Simba inapiga hatua kwenye mambo mengine ya lazima. Kwa mfano ametolea mfano swala la kusajiliwa Brazil. Yeye anasema hajaridhishwa nalo sana katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni jukumu lake sasa kuona ana manage budget ya msimu huu ili kuhakikisha msimu ujao klabu ya soka ya Simba inaweza kusonga mbele kwenye kusajili wachezaji ambao ni wa maana, lakini pia kuweka policy, kwa mfano transfer policy. Utashuhudia msimu huu uliopita Simba Sports Club imewaachia wachezaji muhimu sana kama James Kotei ambaye ameondoka kama free agent, ameondoka bure kwenda Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Emmanuel Okwi ameenda Al Ittihad ya Misri kutokea Simba akienda bure kule nchini Misri. Kwa hiyo kuweka transfer policy ambazo zitaisaidia sasa Simba kuweza kufanya biashara ya wachezaji pia.
Kwa sababu moja ya soko ambalo linalipa hivi vilabu ni kufanya biashara ya wachezaji. Tumeshuhudia hapa Tanzania timu kama Mtibwa ni moja ya timu ambazo zinanufaika sana na biashara ya wachezaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kutazama kwa jicho la tatu kuhakikisha kwamba sasa huyu CEO mpya anaweza kuweka mikakati na mipango mizuri kuona Simba inaanza kupata faida sasa kutokana na vile ambavyo imekuwa ikivimiliki, lakini pia kuona management ya matumizi inakuwa nzuri, kwani tumezoea vilabu hivi vikiwa vinafuja fedha kwenye matumizi ambayo si ya lazima na kufanya matumizi ambayo tunaita ni ufujaji wa fedha. Lakini so far tumeona kama Mazingisa ameanza kuweka vikomo ama kuweka bajeti nzuri nzuri na kuhakikisha yale matumizi ambayo sio lazima yanaepukika ili kuona Simba inapiga hatua kwenye kuelekea dirisha linalokuja la usajili. Kama utakuwa ni mfuatiliaji, jana ilitoka listi kwenye mtandao mmoja barani Afrika juu ya vilabu vikubwa barani Afrika vinavyoongoza kuwa na thamani katika bara la Afrika. Namba 1 ilishika Al Ahly ya Masri, namba 2 ilishika Zamalek, namba 3 ilishika Orlando Pirates ya pale nchini South Africa. Nafikiri kwenye vilabu ambavyo vinafuata TP Mazembe, TP Mazembe inafuata na vilabu vingine barani Afrika, lakini Platinum FC ya kutoka nchini Zimbabwe inashika nafasi ya 5 kama sikosei. Lakini kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki hakuna klabu yoyote ambayo imeingia kwenye mchakato huo wa kuwa vilabu vyenye thamani barani Afrika. Hii inaonyesha kwamba vilabu vyetu bado havijakuwa na mikakati thabiti ya kuweza kuhakikisha inakuwa na matumizi sahihi ya fedha, lakini pia ule uwazi wa kwenye financial fair play umekuwa kidogo ni mtata. Kwa mfano, ukiuliza wa Brazil wa Simba wamesajiliwa kwa kiasi gani, hakuna mtu atasema, lakini vilabu hivi ambavyo viko kwenye top 5 vinaweka wazi kwamba mtu fulani ameuzwa kwa kiasi kadhaa, lakini pia mtu mwingine ameuzwa kwa kiasi kadhaa, ama beki fulani tumenunua kwa kiasi kadhaa. Kwa mfano, beki mmoja wa Al Ahly alitrend sana baada ya kununuliwa kwa takriban shilingi za Kitanzania bilioni 2. Nafikiri hivi ni vitu ambavyo vinaweza kuwaweka Al Ahly kwenye ile rank ambayo walikuwepo, au sio? Mimi nimeona nikusogezee hii habari ya Senzo Mazingisa kuona jinsi gani ambavyo ameanza kumanage matumizi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Wewe sijui una comment gani kuhusiana na bwana Senzo Mazingisa na kumanage expenses hizi ndani ya Simba, au sio? Mimi sina la ziada, naitwa Azar Azor Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.